West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024. Nikukaribisha tupate kuangazia, tupate kujuzana, tupate kuchambua yale yote yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Kubwa zaidi siku hii ya leo ni nusu fainali ya ngao ya jamii ambayo inakwenda kupigwa siku hii ya leo majira ya saa 10 jioni na majira ya saa 1 kamili usiku. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Azam FC dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Amani pale Zanzibar. Lakini mchezo wa pili, mchezo mkubwa, mchezo unaosubiriwa kwa hamu na wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, barani Afrika, bila kusahau nje ya Afrika, mchezo wa dabi kati ya Young African dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa nitakwenda kukujuza namna ambavyo mifumo na mbinu itatumika katika mchezo huo wa dabi, lakini pia bila kusahau vikosi vyote ambavyo vinaweza vikaanza katika mchezo siku hii ya leo, mchezo wa dabi Young African dhidi ya Simba Sports Club, huku makocha wa timu zote mbili siku ya jana kabla mchezo wakizungumza, kila kocha alizungumza lake. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo Fadlu Davids anajiamini kuelekea mchezo huo, lakini pia Miguel Gamondi namna ambavyo ana tahadhari kubwa kuelekea mchezo huo, akisisitiza kwamba yaliyopita yamepita. Ni kama anataka kujisahaulisha kwamba msimu uliopita aliwafunga Simba Sports nje ndani, mchezo wa kwanza 5-1, mchezo wa pili 2-1. Kwa hiyo anakuambia yaliyopita yamepita, tuangalie haya ambayo yapo mbele siku hii ya leo. Mchezo mwingine wa nusu fainali ya ngao ya jamii Young African dhidi ya Simba Sports Club, na atakayeshinda kati ya Coastal na Azam atakwenda final, lakini pia atakayeshinda kati ya Simba na Yanga atakwenda final, alafu atakaofungwa watacheza mshindi wa tatu wa ngao ya jamii. Hayo ni machache kwa habari za mchezo hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini habari za mchezo nje ya Tanzania, huko barani Ulaya, wanaambiwa Arsenal bado wanamfuatilia kwa ukaribu sana Victor Osimhen ambaye ameonyesha nia ya kutotaka kuendelea kuitumikia klabu yake ya Napoli. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo klabu ya Chelsea na mwenendo wake katika pre-season, michezo takriban mitano amecheza, michezo minne amefungwa akishinda mchezo mmoja. Tutapenda pia kuangalia mwenendo wa Arsenal pamoja na Manchester United katika pre-season hiyo. Je, wamevuna nini na wamepanda nini? Lakini pia kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa anakwambia ngao ya jamii siku ya leo pale katika uwanja wa Amani Zanzibar, majira saa 10 kamili jioni ni Coastal Union dhidi ya Azam Football Club. Lakini pia majira saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam atakuwa bingwa mtetezi ambaye ni Simba Sports aliyenyakua taji hilo msimu uliopita dhidi ya Young African katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa tunaona makocha ya timu zote mbili mbele ya gazeti hili la Mwana Spoti. Upande wa kushoto tunamuona Miguel Gamondi ambaye ni kocha wa Young African, lakini upande mwingine tunamuona Fadlu Davids ambaye ni kocha wa kikosi cha Simba Sports Club, huku Mwanaspoti wao wakitoa utabiri wao wa kikosi ambacho kinaweza kikaanza katika mchezo wa siku hii ya leo. Kwa upande wa kikosi cha Yanga, golini ataendelea kubaki Diarra, lakini pia mabeki atakuwepo Dickson Job pamoja na Baka, mabeki wa kati, mabeki wa pembeni atakuwepo Nickson Kibabage, beki ya kushoto, beki ya kulia ataendelea kubaki Yao Yao Kouassi, lakini kwa upande wa viungo atakuwepo Khalid Aucho, Pacome, bila kumsahau Stefan Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Duke Abuya, huku mshambuliaji wa mwisho akibaki ni Prince Mpumelelo Dube. Na katika kikosi hiki wachezaji wapya ni wachezaji wawili ambao Mwanaspoti wamewaweka katika kikosi cha kwanza, akimweka Duke Abuya aliyesajiliwa kutoka Singida.
pamoja na Prince Mpumelelo Dube aliyesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba, golini atakaa Musa Kamara. Huu ni usajili mpya wa Simba Sports, akitokea katika klabu ya Horoya Football Club ya pale nchini Guinea, ni golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Lakini pia kwa upande wa mabeki, mabeki wa pembeni ni Shomari Kapombe, beki ya kulia, beki ya kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia Chemalon pamoja na Chamou Karaboue wataendelea kusalia katika pacha ya katikati, bila kumsahau Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma kiungo wa kati, Ngoma kiungo mkabaji Okejepha. Lakini pia kiungo mshambuliaji Augustine Ahoua pamoja na winga ya kushoto Edwin Balua, winga ya kulia Joshua Mutale, huku Mukwala akiongoza safu hiyo ya ushambuliaji ya Simba Sports siku hii ya leo majira ya saa 1 kamili katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa bench, upande wa klabu ya Yanga atakuwepo Komen Abubakari, Azizi Andambwile, Bakari Nondo Mwamnyeto, Jean Baleke, Farid Musa, Kibwana Shomari, Abutwari Bomsheli, Clatous Chota Chama, bila kumsahau Jonas Gerald Mkude, Mzinze Musonda, Mudathir Yahya pamoja na Dennis Nkane. Kwa upande wa kikosi cha Simba watakaokuwa bench ni Ali Salim, Duchu Kameta, Hussein Kazi, Omari Omari, Ladack Chasambi, Abdrazak Hamza, Kalabaka, Deborah Fernandes Mavambo, Fred Michael Koblan, Mzamiru Yassin, Yusufu Kagoma, bila kumsahau Kijiri, Valentino Mashaka, Valentine Noma, Hussein Abel pamoja na Kibu Denis, bila kumsahau pia Ayubu ambaye hatakuwa sehemu kabisa ya mchezo huu kutokana na majeraha aliyokuwa nao. Habari nyingine hapa chini anakuambia walete kati makipa kuamua rekodi za Agasti za shtua. Bana, unaambiwa magolikipa wataamua mchezo siku hii ya leo, huku golikipa wa Simba Sports utakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa dabi, huyu ni Mohamed Kamara. Huku michezo ya Agasti Simba ameshinda michezo 10 na Yanga ameshinda michezo 7 katika historia ya timu hizi zote mbili walipokutana mwezi wa 8. Simba ameshinda michezo 10 na Yanga ameshinda michezo 7. Gazeti hili hapa mbele likipambwa na nyota wa klabu ya Yanga kama Mudathir Yahya Abbas, Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome. Kwa upande wa kikosi cha Simba inapambwa na Jean Charles Ahoua, lakini pia inapambwa na Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala. Gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa ukurasa wa kanyua habari za mchezo anakuambia Niyonzima azikumbuka Simba Yanga. Huyu ni Haruna Niyonzima, baba mzazi, anaambiwa amezikumbuka Simba na Yanga. Nusu fainali ngao ya jamii, jasho kumwagika leo, Yanga dhidi ya Simba Dar es Salaam, huku Azam FC dhidi ya Coastal Union pale katika uwanja wa Amani Zanzibar. Na gazeti la Tanzania Leo habari kubwa ukurasa wa nyuma habari za michezo anakwambia Watanzania macho yote kwa riadha Olimpiki. Matumaini pekee ya Tanzania katika michuano hiyo ya Olimpiki unaambiwa ni kwenye upande wa mwanamichezo anayeshiriki riadha. Lakini 147 kuwania ubingwa wa polo taifa Morogoro. Lakini polisi kuimarisha ulinzi mechi ya Yanga dhidi ya Simba siku hii ya leo, huku Chelsea kuuza nyota wake 8 akiwepo Conor Gallagher, Romelu Lukaku, Armando Broja, wote wapo kwenye listi ya kuuzwa ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini Dabo kuingia kivingine kwa Coastal Union. Huyo na kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC unaambiwa ataingia kivingine ndani ya katika mchezo huu dhidi ya Coastal Union. Hukumu Day, mbinu mifumo kuamua mchezo siku hii ya leo, ambapo itakuwa ni majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na katika press conference, yani mkutano wa waandishi wa habari kati ya makocha, wachezaji wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa dabi siku hii ya leo, Kocha Miguel Gamondi amesema yaliyopita si ndwele, yani yaliyopita yamepita, tuangalie yaliyopo kwa sasa, akiwa anamaanisha kwamba hakumbuki wala hana maana sana kuwafunga Simba Sports msimu uliopita nje ndani, inaweza ikamsaidia siku hii ya leo kushinda. Lakini Fadlu Davids yeye anaamini kwamba huu ni mchezo kama mchezo mwingine, lakini pili anaamini hawajatofautiana sana class, yani ubora wa wachezaji wa Simba na Yanga. Hivyo basi siku hii ya leo utakuwa ni mchezo mwingine ambao ni wa kawaida kama michezo mingine, lakini akisisitiza kwamba faida kubwa alionayo ameshawaona sana Yanga akicheza, lakini Miguel Gamondi hajawaona Simba wakicheza mara kadha wa kadha zaidi ya mara moja katika Simba Day, huku michezo mingine ya pre-season walikuwa wakijifungia, haikuonyeshwa na chombo chochote kile cha habari. Hiyo inaweza ikawa ni advantage kwake Fadlu Davids. Lakini upande wa gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ukurasa wa nyuma za mchezo, anakuambia ngao ya jamii 2024 Simba dhidi ya Yanga, tukutane kwa Mkapa jijini Dar es Salaam siku hii ya leo. Lakini pia Arsenal bado waikomalia saini ya Victor Osimhen, raia wa Nigeria huyu anaikipiga katika klabu ya Napoli. Wanaambiwa Arsenal bado wanaiwinda dakika za jioni hizi saini ya Victor ili kuhakikisha wanaiboresha safu yao ya ushambuliaji ndani ya kikosi hicho ambayo inaongozwa na Kai Havertz, Mjerumani huyu aliyekuwa nyota wa zamani wa Chelsea Football Club. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia ratiba ya ligi kuu kuwekwa hadharani. Bado naambiwa ratiba ya ligi kuu baada ya mchezo wa dabi itakuwa hadharani, tuone nani ataanza na nani na nani atamaliza na nani. Lakini wengi wanasubiri dabi ya Kariakoo itakuwa ni nani, itakuwa ni lini kati ya Simba na Yanga. Mudumba arudi kondeni Coastal Union. Mchezaji huyu alipewa thank you mwishoni mwa msimu 2023 2024, lakini mwanzoni tu mwa msimu 24 25 amerudishwa, amekaribishwa tena ndani ya kikosi cha Coastal Union. Msuva ajiunga na Ken Gold. Huyu ni kakake na Simon Epigod Msuva, unaambiwa amejiunga na kikosi cha Ken Gold ya pale nchini Chunya. Lakini pia Simba Yanga mwisho ubishi kwa Mkapa siku hii ya leo. Na gazeti la Nipashe habari kubwa anakuambia Onana ahidi furaha mashabiki. Huyu ni golikipa wa klabu ya Manchester United, ameahidi furaha wapenzi na mashabiki wa Manchester kuelekea sasa kuanza kwa ligi, lakini pia michuano yote ambayo Manchester United itashiriki UEFA Champions League, bila kusahau Carabao pamoja na FA Cup. Lakini Simba Yanga hapatoshi leo, kila kocha asifu nyota wake ni katika mchezo wa ngao ya jamii huko Zanzibar. Costa dhidi ya Azam, lakini jijini Dar es Salaam ni Simba dhidi ya Yanga. Lakini Ndumbaro awakalia kooni viongozi TPBRC. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za michezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.